Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwa tafsiri ya ndoto. Ujue ndoto yako na ili maana uelewe vita zako unapigana aje, ama spiritually unaelekea wapi, ama mambo yamekufika wapi. Ndijuu usipokuwa unaota na haupatangi vision pia na uko sawa, una kasoro. Juu hata tukiangalia kwa Biblia, kama wewe hauoti, hauoni vision na hausikii sauti za Mungu, basi wewe uko na kasoro fulani. Na hiyo kasoro si wewe, ni shetani muovu mwenye anakuja kukuibia ndoto zako na anakuweka usikue mtu wa kutaka kujua maana ya ndoto ama faida yake ni gani. Juu anataka kujenga hekalu yake ndani yako. Jihadhari sana kama hauotangi, hausikiangi sauti ya Mungu na ma vision hauonangi. Leo tunaangalia ndoto juu ya makaa. Makaa, ukiota na makaa maana yake ni gani ama tafsiri yake ni ipi? Utaelewa aje ni nini kinaendelea? Na pia nasemanga ukisikia sijataja kulingana na vile wewe umeota hiyo ndoto, ni vyema unani DM, namba yangu iko kwa bio, ama unanitumia message kwa huku tu kwenye unanitazama ukiwa, ama kwa comment section, na ili nikusaidie kwa ujuzi ama kwa vile Mungu ataniezesha. Ubarikiwe sana kwa kutazama hii video. Ukiota ndoto na makaa, makaa ni nini kwa dunia ya kiroho ama kwa kiroho? Makaa ndio nini? Unafaa kuelewa kwanza makaa ndio nini. Makaa ni moto. Makaa ni moto. Na ni ile makaa, yani moto haujawashwa. Ukiota wewe unaokota makaa, kunaeka unakusanya makaa kwa ngunia ama kwa bucket, baraka nyingi sana utaziokota. Ulikuwa unaokota in spiritually baraka, pesa, vitu kama hizo. Ukiona ukiokota makaa na ukiyakusanya ukieka mahali, na juu unaiokota ili hiyo moto uiashe, na mambo yako yataja kuwa mazuri sana hapo ukiendelea, na Mungu akuwezeshe na ili uweze kupata na kufanikiwa na baraka zako, na ili ziweze kufikania kwa kupenda kwa Mwenyezi Mungu vile yeye amekuonyesha. Na wewe ukipata ndoto kama hiyo unaiombea sana na ili itimie. Ukiota ndoto unamwaga makaa, unamwaga makaa chini ama unairusha kama mawe hivi makaa, unatupa baraka zako, unatupa baraka zako, unatupa moto wako, ile kitu yenye Mungu amekupea unakitupa, unakinyang'anyisha, yani ni kama haukidhamini. Unafaa uombe na ili uweze kuyakusanya, na ili uweze kupata hiyo mapato. Juu ukitupa hivyo ni kama mtu mwenye hata unapata vitu kama ni pesa, we kazi yako ni kuzimiusius, wewe vitu zako ni za kutupa kutupa, na unakaa tu na baridi, yani juu moto unajua unaletanga joto fulani, unaona. So ukiota ndoto kama hiyo, muombe sana Mungu na ili uweze kuokota makaa yako, ujiwekee moto wako. Ha? Umenielewa mpaka hapo? Ukiota makaa iko kwa mangunia kwa nyumba yako, makaa nyingi, huo ni moto, ni moto. Unaweza kakuwa ni moto wa injili, ni moto wa minister yenye unafanya kazi ama kama unafanya kazi. Hiyo ni moto umejiekea, umehifadhi moto wako.
Vizuri. Na ile kitu nitakwambia uombe ni ili Mungu akuakishie huo moto ndio uwake. Kama ni evangelist unafanya, ama ni uimbaji, ama ni upasta, ama ni apostolic, uwake huo moto sasa, uwake katika jina la Yesu Kristo. Na pia makaa inaashiria roho ya kunyanyasika. Kunyanyasika inakuwa kuna mtu anakuzimia moto wako. Inakuwa kuna mtu anakuzimia moto wako. Na ukiona makaa mtu anakutupia yeye mwenyewe, ni mtu anakuzimia moto wako. Inaweza kakuwa mtu huyo, kama huyo mtu ni mtu mwenye unamuonanga maybe kwa dunia ya kiroho si mtu mzuri, anakuzimia moto wako. Yeah? Ama umuone mtu akimwagilia makaa yako maji, ni mtu anakuzimia moto wako wenye Mungu amekupea, chenye uko nacho. Juu moto ni kama ni kipawa fulani uko nacho, yani ni kitu fulani kikubwa sana uko nacho ndani yako, ndio mtu anataka kuizima. Ama wote mtu anapiga makaa yako mateke, inaharagana na huko, eh? Unajua kuna mtu anajaribu kutoanisha, kukukatakata, yani usikue mahali pamoja. Anajua huo moto wako ukikaa mahali pamoja ni moto mkubwa sana, utachoma injili ya Yesu na injili ya Yesu itaenda mbali sana. Ama kama ni biashara yako itaongezeka, utapata mapato, moto utawaka. Yani ukiota mtu kama huyo anafanya hivyo, ndoto kama hizo ukiziomba, ukiziona unaziombea, na ili Mungu akuwezeshe kukupigania vita hizo za kiroho. Haleluya. Ukiota na makaa unauza, unaona uko kwa soko unauza, pia hiyo inaweza kuwa inaashiria baraka. Na hapa pia unafaa uepuke juu inaweza kuwa unauza chenye kiko ndani yako kwa muovu na haujui. Unafaa uombe sana, isikue unaweza kuwa unauza ikuwe ni mapato, na unaweza kuwa pia unauza ikuwe unauza chenye uko nacho ndani yako. Kwa hivyo unafaa kuomba Mungu sana isikue otherwise. So sio kila kitu ukiona ati iko hivyo unasema una relax, unaipiganianga. Hebu angalia kwa vile waliuza Yusuf Misri. After hiyo yote walienda huko juu ya njaa vile ilikuwa nyingi, juu ni mapato. Unaona, ukiuzwa unaweza enda kupata mapato ama ukose kupata mapato. Unaona, unaweza kakua otherwise. So ukiota ndoto kama hizo za makaa ni kitu ina dhamani yake njema na ina mambo zingine zenye tunafaa tujichunge na tujue tunapigana vita. Hapa kuna vita, hapa kuna vita. Mungu akuwezeshe na ili uweze kuelewa maana ya ndoto yako, na ikikulemea usikuwe mtu wa kuogopa. DM, usiongee mambo nyingi, DM. Na pia unaweza ota ndoto ukikula makaa. Makaa unakula, yes, inakulianga na mama wako na mimba ama mtu hata anasikia tu akule makaa hivyo. Lakini ukiota ukikula makaa ina madhara. Sio kitu mzuri, si kitu njema. Itakutia ugonjwa ndani yako. Na pia inaweza kakua unakula moto. Huo moto unaweza waka ama inaweza kakuletea ugonjwa. Kwa hivyo ukipata kitu kama hiyo, jihadhari. Jihadhari. Omba Mungu. Jua kuna vita. Jua kuna mambo inakuja. Kama ni moto, uwashe. Uwashe moto wako. Inaweza kakua wewe hauelewi, lakini kuna moto unaja. Ukiota pia unapitia juu ya makaa. Unakanyanga makaa. Hiyo ni baraka. Uko juu ya baraka.
Makaa, sijasema makaa inawaka, makaa. Black charcoal. Mungu atusaidie na atuwezeshe kuelewa ndoto zetu.